Mtu mwenye kutafuta kuthaminiwa, kupendwa, kukubalika, kutafuta kibali na upendeleo kutoka kwa Mungu, basi Amazing Grace Season 2 episode namba 15 ni kwa ajili yako, kwa sababu tumekuwa na wakati wa baraka sana katika episode zilizopita katika season 1, na nipende tu kukwambia leo ningetamani upate kujua upendeleo ambao unapita kiasi, ambao unaweza kukuandaa wakati huu, lakini milele ukiwa unafurahia ukikaa na Mungu wako ambaye anakupenda kwa upendo milele pasipo kujali umetoka wapi, unaonekanaje na kile ambacho unachokifanya sasa hivi. Kuna kijana maarufu, mzee baadaye, mtu ambaye amefanya mambo ya kutisha na kushangaza katika historia ya maisha yake toka mwaka 1725 mpaka katika miaka 1807 mwezi Februari ambapo alikuwa ameondoka hapa duniani. Lakini ni mtu ambaye alilelewa na mama yake ambaye alikuwa akimpenda sana Mungu katika kipindi chote cha miaka 7 ya makuzi yake ya mwanzo mpaka mama yake alipofariki dunia, kisha baba yake akaweza kuoa mke mwingine akiwa anafikisha miaka 11, akajiunga na baba yake katika meli ambayo alikuwa akiitumia kwa ajili ya kusafiri maeneo mbalimbali ulimwenguni, na yeye akaanza kujifunza masuala ya kununua watumwa na kuwauza maeneo kama London, Uingereza, lakini pia kuwauza mahali pengine kama Marekani. Na alikuwa akiwatendea matendo mabaya sana wale watumwa pasipo kujali utu wao. Aliwaumiza na moyo wake ulijengeka katika namna mbaya sana. Si kwamba ndivyo ambavyo mama yake alimjenga toka mwanzoni, lakini makuzi mapya na mazingira mapya yaliweza kumbadilisha kabisa kijana John Newton. Katika makuzi yake akiwa na miaka 23, kwenye miaka kama 1748, alikutana na tukio baya sana akiwa yeye tayari ndo ni mtu ambaye amekwisha kuwa maarufu, lakini bado akiwa sio kiongozi wa juu katika meli ambayo alikuwa nayo. Ilitokea tukio baya sana ambalo lilisababisha ile mashua ambayo alikuwa nayo ipate kuangamia kabisa, kutokana na wao ni watu ambao wanafahamu sana masuala ya bahari. Lakini kwa mara ya kwanza baada ya kupita miaka mingi sana, akamkumbuka Mungu aliyemsaidia wakati wa utotoni na ambaye alikuzwa katika malezi yao na mama yake. Akamwambia Mungu, naomba unisaidie na kuniokoa. Na jambo la kushangaza, ile mbisho na yale matisho yalikwisha katika wakati ule ule. Pale pale akaandika barua ambayo mwisho wake akaeleza kwamba leo nimekuja kugundua kwamba yuko Mungu ambaye anajibu kila aina ya maombi. Jambo hilo alikubadilisha sana moyo wake, kwa sababu bado aliendelea na kufanya biashara zile zile za utumwa na hakujali sana kile ambacho kwa kimetokea, japo alikuwa ameanza kujifunza kitabu kimoja ambacho kinaitwa The Imitation of Christ au kumfuata Kristo. Lakini akiwa katika mwaka 1754 akaamua kurudi kabisa London, Uingereza, kuungana na familia yake ambao kwa wakati huo ilikuwa inapitia changamoto kubwa na mtoto wake akiwa anaumwa. Lakini aliendelea na si kwamba hakuwa ameweka mkazo mkubwa sana katika kuendelea kujifunza, lakini kadri maisha ambavyo alikuwa ameendelea, akajikuta amempoteza mke wake na mtoto wake akiwa anapita katika hatari kubwa sana ya kuugua na kupata kuzorota sana katika afya yake. Na hiyo yeye kwake aliona ni kama pigo la Mungu katika maisha yake, kutokana na vile ambavyo alikuwa wajali watu wengine na kuwatendea matendo mabaya sana kule magharibi mwa Afrika. Lakini ilipofika mwaka 1774 akaamua kabisa kabisa kubadilika na kuandika tenzi mbalimbali katika miaka hiyo. Aliendelea kukua katika kumfahamu Mungu na kujifunza neema ya Mungu katika maisha yake, na hata kujiunga katika vyuo vya theolojia, yani vyuo vya Biblia, na kujifunza na kuanza kuhubiri habari njema za Yesu Kristo kwa watu wengi sana ambao walikuwa wamepoteza matumaini, watu wengi ambao walikuwa wanapita katika changamoto mbalimbali na kuugua. Na ujumbe wake mkubwa ilikuwa ni kupinga biashara ya utumwa. Na akaanza kujizoeza na kukutana na watu wakubwa kama William Cooper, mwanasiasa wa kipindi hicho, na kujaribu kumweleza nia ambayo yuko nayo katika maisha yake ya kutamani kuona kwamba hii biashara ambayo inawafanya watu wengi sana wapitie mateso na changamoto ngumu sana na wakiwacha pasipo matumaini ipate kunyamazishwa. Ujumbe wake ukiwa unaambatana na tenzi nyingi sana, mamia ya tenzi ambazo alikuwa amekwisha kuziandika. Alipata ushawishi pia kwa wanasiasa wengine, na ilipofika mwezi Februari mwaka 1807 alipata kupofuka kabisa macho yake, lakini bunge la Uingereza likapitisha sheria ya kufanya ile abolition of slave trade au kupiga marufuku biashara ya utumwa. Japo alikuwa anapata upofu wakati ule, lakini alikuwa na furaha nyingi sana na kumshukuru sana Mungu wakati anaelekea katika kifo chake, na akafa akiwa ametabasamu.
John Newton ni kati ya watu wengi ambao tunaishi katika siku za leo, ambao aidha tumekwisha kufanya mambo mengi sana mabaya ambayo yameacha huzuni nyingi sana katika maisha ya watu, au kwetu sisi wenyewe pasipo kujisamehe na kujiona ni watu tusiofaa. Lakini ningependa kukuambia kuliko wakati mwingine wote, John Newton katika maisha yake yaliyobakia alitumia zaidi ya miaka 28 katika kumtumikia Mungu katika eneo la kuchunga kanisa. Lakini pia si hivyo tu, aliandika tenzi maarufu sana inayoitwa Amazing Grace, neema za ajabu, katika maisha yake. Ukiangalia maneno ya wimbo ameandika ni kutokana na ushuhuda wake. Nilikuwa kipofu, sasa ninaona. Lakini pia nilikuwa nimepotea, lakini sasa nimepatikana. Maneno yalikuwa ni ya John Newton, lakini ukiangalia melody ni vilio vya watumwa ambao walikuwa akiwatesa kule mashariki, amini magharibi mwa Afrika. Kwa hiyo ni muunganiko wa wimbo ambao ndani yake una ushuhuda binafsi wa maisha yake, lakini ukitaka kuangalia melody ni vilio na mateso vya watu ambao walikuwa wakiwatesa. Mungu anaweza kugeuza jambo baya kuwa jambo jema kwa ajili ya maisha yako. Kile ambacho amekitoa kwa ajili yako kinaweza kawa ni thamani kubwa sana na msaada katika maisha yako, pasipo kujali historia mbaya ambayo ulikuwa nayo. Kitu hiki nimejifunza ya kwamba haijalishi ni jambo gani ambalo umekwisha kulifanya, lakini msamaha na ukombozi unawezekana kwa mtu yoyote yule na kuleta matumaini mapya katika nafsi ambayo ilikuwa imekata tamaa. Inawezekana leo kama ilivyomkuta John Newton, mtu ambaye alikuwa amewatesa na kuwaumiza watu wengine, maisha yake kufanyika ushuhuda wa kuweza kuwaleta na kuwabariki watu wengi sana duniani. Wimbo huu umekuwa ukiimbwa maeneo mengi sana duniani na kuleta matumaini makubwa kwa zaidi ya miaka 200 sasa. Wewe pia nao una historia yako, una wimbo wako, una tenzi yako, una vitabu ambavyo bado havijaandikwa kuhusiana na kile ambacho Mungu atakifanya nawe katika maisha yako. Haijalishi dini, dhehebu, kabila wala mahali kule ambapo ulitokea. Mtumishi wa Mungu Daudi alinukuliwa kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 16 akisema ya kwamba Mungu, mimi ni nani na watu wa nyumbani mwangu ni nini hata umenifikisha hapa? Akikumbuka vile ambavyo Mungu akimfadhili kuweza kumpatia mzao ambao ataweza kujenga hekalu ambalo yeye kwa kweli asingeweza kulistahili kulijenga. Lakini pia nimekumbuka maneno ya mwandishi wa kitabu cha Tito akisema ya kwamba neema ya Mungu iwaokoayo watu wote imefunuliwa, nayo inatukataza kukataa ubaya na tamaa za kidunia, ili tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika maisha ya sasa, na tukilitazamia tumaini la utukufu katika siku nyingi sana zijazo. Nimejaribu kufafanua kitu hapo. Mtazamaji wa Amazing Grace, ningependa kukwambia hii ni fursa yako, pasipo kujali unaonekanaje na una historia ipi na umefanya kitu gani. Yesu Kristo ni bure kwa ajili yako, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu wote na watu wa familia zote, makabila yote, lugha zote, watu wa kada na nafasi na vyeo mbalimbali, hata akamtoa Yesu Kristo ili kila mwaminiye asipotee, bali apate kuwa na uzima wa milele. Usikubali kupotea wakati fursa imetolewa kwa ajili yako. Maisha yako ni ya thamani sana mbele za Mungu. Ndio maana Yesu Kristo ameletwa katika maisha yako. Watumwa ambao walikuwa wanateswa na John Newton wakiweza kugundua kwamba John Newton yuko mbinguni, ni watu ambao wanashangaa sana, imewezekanaje Mungu kumsamehe mtu mkatili kama huyu? Lakini ndivyo neema za Mungu zilivyo, kwa maana yeye yeyote anayetaka kumchagua na kumleta kwake, huyo hakuna mtu ambaye anaweza kumzuia. Na si kwamba analazimishia, anafunua neema kwa watu wote, lakini yule ambaye anakubali kuipokea, maisha yake yabaki kama alivyo. Ikiwa unatamani kumpa Yesu Kristo maisha yako kwa mara ya kwanza na kuokoka na kuacha dhambi zako, Mungu akusamehe na kukupatia haki yake na ukaishi kwa amani na utulivu. Dini haijawahi kukuletea amani na utulivu, dhehebu, pesa, mali, vyeo, kipaji, lakini wokovu wa Yesu Kristo ambao ni bure unaweza kukupatia uhuru wa kweli. Tumia namba hii ya simu kuwasiliana nami, lakini pia kwenye WhatsApp unaweza tukawasiliana kwenye namba hiyo hiyo 0655 13 17 10. Lakini pia kwenye social media unaweza ukatufuatilia kwenye Facebook, Instagram, lakini pia Telegram Wycliff Rupia. Tunaweza tukawasiliana huko na ukajifunza kwa kina kuhusiana na kile ambacho Mungu anataka ukipate. Pia kila siku za Jumapili ndani ya ukumbi wa BCIC Mbezi Beach kuanzia saa 4 asubuhi, ibada ya matendo makuu ya Roho Mtakatifu pamoja na uponyaji na kufunguliwa na kukua katika kumfahamu vya kutosha Yesu Kristo, mpenzi wa kweli kwa ajili ya watu wote. Hakikisha unafika na kujifunza vitu ambavyo mtumishi wa Mungu Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa anavipakua na kuvipokea kutoka kwa mkuu wa wakuu, Mfalme wa wafalme, mwalimu mkuu, mchungaji mkuu, Yesu Kristo. Karibu sana, ukijua kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu na huu ni upendo wa milele kwako. Amazing Grace. Furahia kile ambacho Mungu anataka ukifanye na kukipokea katika maisha yako.